Mutima wanje niwe wawutwaye, mukobwa mwiza wewe nyina. It's easy, unaimba na nitajifunza kuongea.
Yeah.
Nitajifunza kuongea Kirundi. Ukitaka kusema nawapenda sana Burundi unasemaje?
Ndabakunda cyane.
Ndabakunda cyane. Swali la pili umeongea kuhusu Mr. Champagne. Mr. Champagne. Yes, nafikiri nitazungumza naye yeye. Sijajua wewe ni meneja yake au nani, lakini yes, wimbo mzuri, tutaangalia kitu gani tutafanya. Kwa hiyo anything can happen. Hiyo clip. Ambia wale walituzaniaga ila wao. Nilipoona nikasema oh, that melody is nice. Na napenda ile Kiswahili ameimba. It's so nice yani. Niko. So I like the song na upenda wimbo. Kwa hata Mr. Champagne hawezi kuniambia eti sijui hata atokee mtu anishawishi kufanya au nimependa mwenyewe, so nikitaka kufanya nafanya. Lakini wasanii wengine wanafanya kazi nzuri sana, sound ya Burundi ni nzuri sana. Hata nilichosema ni kwamba mimi sio msanii wa Tanzania, ila ni msanii wa dunia ninayetokea Tanzania. Kwamba wasanii wa Burundi wasifanye mziki hapa tu, yani haufanyi kolabo, utafute wasanii wa sehemu nyingine, wewe unafanya hapa tu, mnarekodi studio zenu hapa tu. Inatakiwa wasanii hapa kama Mr. Champagne anasafiri, namuona Dubai, namuona wapi, njoo Tanzania, rekodi video pale, fanya kazi na wasanii wa pale. Msanii mwingine sijui Bifizo, fanya kazi na msanii wa huku, fanya kazi na msanii wa huku, kushirikiana. Umenielewa sijui? Lakini